Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, tumetembelea banda la Computer Resources katika siku ya ushirika duniani ambayo inafanyika Tabora. Hivyo kuna mengi tunataka tuyafahamu kuhusiana na wao wanafanyeje na kwa nini wako hapa. Kwa hivyo tutaongea na mzee wetu hapa, mzee Urio, shikamoo.
Marhaba.
Kwa ambao hawakufahamu wanataka kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Urio, ni mwakilishi wa Computer Resource Company ambao tumekuja kwenye maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani ambayo yanafanyika Tabora.
Okay. Nyie mmekuja kwa ajili kuonyesha nini watu katika siku hii ya ushirika duniani?
Oh. Computer Resource Company tumekuja na bidhaa yetu mpya inaitwa Foresight ERP. Maana yake ni Enterprise Resource Planning, ambao ni mfumo ambao unaweza ukawa na majukumu mengi zaidi ya kuwa na jukumu moja na miradi mbalimbali. Kwa mfano kama taasisi na miradi mbalimbali, unakuta mifumo mingi inazunguka na mradi mmoja, lakini mfumo huu wa Foresight ERP, miradi hata kama iko mingi inaweza kaingizwa kwenye huu mfumo.
Na mbali na hiyo kuna kingine labda mnakitoa kwenye mfumo wenu wa Foresight? Mbali na hiyo kuna kitu kingine, kuna huduma nyingine ambayo inapatikana kwenye mfumo wa Foresight?
Mfumo huu pia zaidi ya kujumuisha miradi, vile vile una uwezo wa kutoa hesabu za mizania, hesabu za mapato na matumizi, hesabu za kuhusu mabadiliko ya mtaji na vile vile hesabu za mtiririko wa fedha ambayo ni hesabu zinazohusu masuala ya akaunti. Lakini vile vile hizo hesabu zinatolewa katika maeneo yote. Kila mradi unaweza kupata hesabu zake kutokana na mfumo huu, na miradi mingi unaweza kufanya kwa wakati mmoja.
Kwa kweli naona ni ushirika kidigitali. Na katika mfumo wenu tumeona kuna vyama vingi sana sasa hivi mfumo ambao sio kidigitali, ambavyo imekuwa vimewagharimu sana baadhi ya vyama vingi sana hapa Tanzania. Lakini kuja na mifumo ni suluhisho la matatizo yale ambayo yalikuwa yanatokea. Vipi kuhusiana na swala la usalama katika mfumo wenu?
Sawa sawa. Mfumo huu ni kwamba sasa utaenda kuwarahisishia watumiaji wa mfumo huu katika uandikaji wa hesabu. Badala ya kuandika kwenye makaratasi na wakati mwingine kukosea na kutoa taarifa ambazo sio sahihi, au pengine meneja wa taasisi husika anatakiwa atoe taarifa kwa wakati, anachelewa kwa sababu anatumia manyo, na pengine kama tulivyoamua mfumo huu kwamba una aina nyingi za miradi, unakuta kuunganisha taarifa za miradi yote na uweze kutoa taarifa kwa wakati mmoja inakuwa ni ngumu. Lakini ukitumia sasa hii unaweza ukatoa taarifa kwa wakati na ukapeleka katika maeneo mengine. Mfumo huu unafanya integration na Move. Kutakuwa na REST API ambayo sasa Move tunaweza taarifa zinazotoka za Move kwenye mfumo zinatuma moja kwa moja katumi ya ushirika, kwa sababu mfumo huu ni wa online. Unaweza kutumia online, vile vile unaweza kutumia offline kama una server nzuri, lakini mara nyingi tunatumia online.
Okay. Umesema kwamba mfumo una connect na Move, umeuconnect na Move. Je, kama Move wanakuwa wanaweza kuona hizi data ambazo zipo katika mfumo wa chama fulani, je, kunakuwa bado kunaendelea kuna ule ulazima wa vyama pia manager kutuma taarifa kwa ushirika au ushirika wao wanazi extract tu kutokea kwenye mfumo?
Kwa utaratibu ambao umeweka na idara ya ushirika, kuna utaratibu wanaoweka ambao wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye mfumo na kupata taarifa. Lakini kwenye vyama vya ushirika kuna vyama vinavyotuma taarifa kila mwezi, kuna vyama vinavyotoa taarifa kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo chama kile kinatuma kila mwezi, ikifika ule wakati wa kutuma taarifa wanaweza wakatuma taarifa. Wale ambao wanatuma kila baada ya miezi mitatu wanaweza katengeneza taarifa zao za miezi mitatu wakatuma ushirika. Lakini vile vile ushirika wao wenyewe kwa kutumia utaratibu ambao wamejiwekea sasa, wanaweza wakaingia kwenye mfumo na kupata taarifa.
Okay. Nimeona sasa hivi kwamba nimesikia kuna mna huduma ya SMS. Hii ipoje?
SMS kwenye mfumo huu ni kwamba muamala ukifanyika kwenye chama kwa kushirikiana na mifumo mingine ya kifedha au makampuni mengine ya huduma hizi, mwanachama anaweza kupata taarifa kwamba pesa zako ulizotuma kwenye SACCOS zimeingia. Au vile vile utakuta taasisi pengine inataka kutoa taarifa kwa wanachama wake kwamba kuna mkutano mkuu au kuna masuala ya kuwekea interest ya akiba, au mwanachama ameweka akiba zake benki, anataka aone kwamba baada ya benki kuweka hizo akiba anaziona kwenye simu yake. Kwa hiyo SMS zinamjia kwenye simu yake.
Okay. Bado nitarudi pia kwenye swala la usalama. Kuna watu labda wanakuwa wana mashaka na usalama wa data zao katika mifumo mingi ambao wameshakutana nayo. Nyie kwenu usalama wa data zenu za wanachama ziko vipi, au data za taasisi ambao mnaipa huduma, usalama wake upo vipi na kwa kiwango gani? Kwa sababu mfumo labda umecorrupt au kompyuta imeibiwa, usalama wa zile data anazipateje?
Okay, mfumo huu umehostiwa katika kampuni ambazo ni reputable la kwanza, lakini vile vile umefanyiwa kitu anachoita penetration test. Kwa hiyo umeshafanyiwa penetration test kuona je, kuna mtu anaweza akaingia, na huwezi ukafanya integration na taasisi za fedha au makampuni ya fedha bila kuwa na uhakika wa kupata certificate ya penetration test. Kwa hiyo mfumo huu umeshafanyiwa penetration test kwamba uko salama, kwamba mtu hawezi kuingia kwenye mfumo na kuweza kufanya lolote lile.
Mmehudumia vyama vingi, kuna vyama vingi ambavyo mmevitoa kutoka chini mpaka sasa hivi viko vinaenda vizuri. Hongereni kwa hilo. Lakini nilikuwa nataka kujua changamoto gani ambayo mnakutana nayo katika hivi vyama vya ushirika wakati mnapokuwa mnawapa huduma hizi za mifumo.
Vyama vya ushirika vina changamoto kwa sababu vyama vingi unakuta walikuwa wanaandika kwa kutumia manyo kwenye karatasi, na kule kwenye manyo wakati mwingine kuna makosa. Unapotoa zile data zao kukaziingiza kwenye mfumo, unakuta mfumo unagundua matatizo ambayo wao wenyewe walikuwa hawajayaona. Kwa hiyo wakati mwingine lazima mfanye reconciliation, kuhakikisha kwamba data zinaenda sawa sawa, na tunapohamisha hizo data huwa tunatoa taarifa kwenye bodi kwamba hali ya chama iko hii, na bodi sasa ina saini na tunaendelea. Kwa hiyo changamoto ni kutoka kwenye mfumo wa kuandika kwenye karatasi na kuingia kwenye mfumo wa kompyuta. Changamoto nyingine ni baadhi ya vyama vichache hajawa na watendaji wenye uwezo wa kutumia kompyuta, na vyama vingine havina kompyuta kabisa na wanataka kutumia mfumo au wanatumia kompyuta ambazo hazina ubora. Kwa hiyo wanapotaka kuingia kwenye mfumo unakuta wanapata hiyo changamoto, lakini tunashirikiana kwa pamoja, tunawafundisha kwa upole na wengi wanaelewa, japo wanachukua muda kuelewa, lakini wanaelewa baadaye na wanatumia mfumo vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kule kuhama kutoka kwenye karatasi na kuingia kwenye mifumo ya kompyuta ambapo inachukua muda kidogo.
Okay, unawaambia nini watu ambao wanakuja siku ya ushirika duniani hapa Tabora, ambao wanakuona, unawaambia nini?
Na wakaribisha kwenye banda la Foresight Computer Resource. Kuna bango letu unapoingia kule mwanzoni kuingia kwenye uwanja, kuna bango la Foresight liko pale, na vile vile ukifika katika eneo la uwanja hii sehemu ya chini karibu na hii barabara ya kupandisha, kuna utana bango kubwa lenye nembo ya Foresight. Karibuni sana mje muulize maswali kwa upande wa vyama vya ushirika, vya mazao, vyama vikuu na hata SACCOS, waje kwenye banda letu, tutawapa huduma, waelewe jinsi tunavyofanya kazi na jinsi ambavyo tunaweza kuhudumia wanachama. Kwa upande wa SACCOS, mfumo huu unatumika vyama karibu 150. Na sasa hivi kwenye vyama vikuu na vyenyewe vimeshaingia kutumia mfumo huu. Kwa hiyo karibuni sana ili mweze mkapata elimu. Ni pamoja na elimu ya mifumo ya aina mbalimbali. Karibuni sana.
Okay, kwa ambao wako nje ya Tabora,
Wakija naweza kupata na namba ya kampuni. Kwa hiyo kuna namba ya simu ziko, tunazo namba za simu kama tatu. Nitaje ya kwanza. Ya kwanza ni 0762 41 53 56. Namba ya simu ya kampuni ni 0784 490 044.